Tunaziweza tutazitoa. Kwa hiyo watuletee yoyote yule, kama ikiwezekana hata watengeneze combine tucheze nao, sisi tuko fresh tu.
Naweza mwanga sawa. Kuongeza hizo.
Ikiwemo Yanga.
Nesi yuko nusu robo finali,
Mimi nasema akiwemo Yanga.
atengeneze combine na Azam na Sweden nani fuzufuzu, tukutane nao robo finali.
Tuzungumzie kidogo mechi michuano ya kimataifa pengine ino mnaizungumziaje baada ya kushinda bao 3 juzi dhidi ya ASEC Mimosas? Mna mechi nyingine inafuata hivi karibuni, pengine maandalizi yake yakoje na mwalimu anasemaje baada ya kushinda juzi dhidi ya ASEC?
Tunataraji kuianza safari siku ya tarehe 18 insha Allah ya kuelekea Niger kwenye mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie. Mwalimu ameshafanya maandalizi ya kutosha kwenye kuelekea mchezo huo. Tunakwenda kuishia pale kwenye 3-1 ambapo tuliishia tangu kumaliza mchezo ule siku ya tarehe 13.
Leza ipunguzike. Leza ipunguzike. Jamani kaka mwanga mdogo. Nikamwambia ongeza hizo.
Amekuwa akifanya mazoezi makubwa kuhakikisha kwamba timu inazidi kuwa imara, timu inazidi kuwa strong. Huko ninakoenda ni kugumu zaidi, ni mechi ngumu zaidi, ni nyumbani kwa watu wamejipanga zaidi wapinzani wetu, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba katika mechi tatu hizi hatupotezi hata mchezo mmoja.
Wala ongezeke.
Juzi mmemrudisha kikundini Bernard Morrison, pengine wakati anarudi yeye mwenyewe aliongeleaje na aliongeleaje kwa mwalimu pamoja na wachezaji wenzake?
Aliomba msamaha kwa wachezaji wenzake, aliomba msamaha kwa benchi la ufundi, lakini pia akaomba msamaha kwa uongozi wa klabu ya Simba, na hatukuona sababu ya kuendelea kushikilia hiyo kesi kwa maslahi mapana ya mchezaji na kwa maslahi mapana ya klabu. Tukaamua kuifuta hiyo kesi na Bernard akaruhusiwa kurejea kikosini. Siku ya Jumatatu akarejea kikosini na hii leo tumemwona amekuwa sehemu ya mchezo.